Haya yameelezwa na mudiri wa dawa katika mkoa wa Manyara, Sheikh Juma Mohamed, wakati wa kufunga mafunzo ya malezi ya nafsi kwa vijana wa Kiislamu katika kituo cha Othman Kempu ambacho kinalenga kuwafundisha vijana lengo la kuumbwa. Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu wakati wa mahafali hayo, Sheikh Juma amesema kwa sasa ni vyema Waislamu wakawa na mipango ambayo inatekelezeka ili kuweza kuisaidia dini kupiga hatua mbele za kimaendeleo.
Wasomeshe watoto. Watu wanalalamika kwamba ukienda hospitali unachoma shindano na katoto kadogo kanaambia mzee teremsha suruali, tunachoma, inakuwaje? Inakuwaje? Hatuna mipango Waislamu, hatuna mpango. Waislamu wana mali, Waislamu wana uwezo, Waislamu wana pesa, lakini bado ile mioyo yao hawajaitengeneza. Wana kazi ya kutengeneza vyoo, wana kazi kubadilisha nyumba, wana kazi kubadilisha magari, wana kazi mambo ajabu ajabu tu. Lakini kumbe wangekaa wakashauriana na mashehe kwamba tufanyaje jamani, mimi na zaka yangu natoa kiasi kadhaa, tufanyaje? Tukasema kwamba mtoto wa nani amefaulu vizuri. Tukasema tunaanza kwanza. Huwezi kuanza mambo yote, unapoanza moja uanze na kwanza unaanza na sifuri, au sio? Au bado unaanza na moja uende na mbili. Kwamba tunasema kwamba sasa tuko tayari kuwasomesha watoto watano wakasomee udaktari tu. Na mingapi ngapi jamani? Mitano. Gharama yake shilingi milioni mbili mbili au shilingi milioni 3. Alafu wakaja wale watu tukasema tumeshasomesha sasa watoto wetu wa Kiislamu, wapi tumefanya?
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mmoja wa walimu wa darasa hilo amesema vijana hao wamejifunza mambo mbalimbali yanayohusu dini ya Kiislamu na kuutumia ujana wao katika kuiendeleza dini.
Katika kipindi cha siku 5 vijana wamejifunza yafuatayo kwa uchache: kanuni za kambi, dua na dhikri mbalimbali, swala na umuhimu wake, utii wa viongozi na wazazi, usafi, kutumia vipawa vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufahamu kwa nini tumeletwa hapa duniani na athari za utandawazi. Kutokana na sayansi ya malezi ya nafsi, vijana wameanza kuelewa nini majukumu yao katika kufikia lengo kuu la kuumbwa kwao kama wanadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuwepo changamoto za hapa na pale kutokana na umri wa washiriki. Walimu na wasimamizi wa kambi walijituma kuhakikisha makusudio ya kuwa hapa yanafanikiwa. Darasa hili ni muhimu kwa watu wote kusoma, kwani kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu.
Kwa upande wake, Sheikh Said Salum ambaye ni mkuu wa kambi hiyo amesema lengo la kuwakusanya vijana wa Kiislamu na kuwapa mafunzo ni kuwajenga katika maadili mazuri ya dini ya Kiislamu na kuwataka wazazi kujitahidi kuyaenzi mafunzo hayo kwa kuhakikisha wanawapeleka watoto hao madrasa.
Yale ambayo walioyapata kwa muda wa siku 5, sisi sote ni mashahidi, tumesikia dua zimesomwa, tumewapa maadili, maadili ambayo mnataka nyi wazazi muyaenzi. Haya maadili mwafuatilie vijana wenu kile walichokipata, muweze kuwasimamia waweze kukiendeleza na kuendelea kukihifadhi.
Nikiripoti kwa Sayari ya Imani toka hapa mkoani Manyara, mimi ni Mbwana Jumaa wa TV Imaan.